Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Raghima anfu rajulin dhukirtu indahu falam yusalli alayya. Sallu ala nabi. Hii hadithi mtu akisha kuifahamu kuanzia leo, jitahidi sana kila mtume akitajwa mswalie kwa hadithi hii. Asema hivi bwana mtume kwamba raghima anfu rajulin, kwa maana ya kwamba ameangamia au amepotea. Hili neno Waarabu wanatumia kwa mtu ambaye kala hasara, kaanguka chini mpaka pua yake imegusa nini, mchanga. Ni kinaya, inatumika mtu kupata udhalilifu. Kupata nini? Udhalilifu, mtu aliodhalilika. Husuli dhulli ay adhallahu Allahu haqqarahu, mtu ambaye Mwenyezi Mungu kamdhalilisha. Na hii kwa aliposema bwana mtume, hii ni habari na inaweza kuwa ni dua vile vile, kwamba mtu huyu kadhalilika au kwamba Mwenyezi Mungu amdhalilishe mtu ambaye yeye mtume anatajwa asimswalie. Sallu ala nabi. Kwa maana kwamba atakayetajwa mtu atakapotajwa mtume na mtu yupo kasikia asimswalie, basi huyo Mwenyezi Mungu anamdhalilisha. Tumeelewana? Na haya yalikuja hadithi hii, nakumbuka yalitajwa mambo matatu na Jibril alayhi salam. Mambo mangapi yalitajwa? Matatu, ambayo yakitokezea hayo basi mtu anakuwa kadhalilika. Lipi la kwanza? La kwanza, man adraka walidaihi, mtu ambaye kaishi duniani akawawahi wazee wake wawili, baba na mama kawawahi au mmoja wapo, kisha falam yudkhilahu aljanna, ikisha mtu huyu asiingie peponi kutokana na wazee wake. Ina maana hapa mtume anatuambia kwamba ukiwapata wazee wako wawili ni sababu tosha kabisa ya wewe kuingia peponi. Usipoingia peponi na wazee umewapata, wewe umedhalilika. Tumeelewana? Raghima anfu rajulin adraka walidahu falam yudkhilahu aljanna, ameangamia mtu ambaye kwamba kawahi wazee wake wawili na kisha wasimuingize wapi? Peponi. Wazee wawili ni mlango katika milango ya peponi jamani. Mtu anaingia peponi kutokana na nani? Wazee wawili. Lakini usisahau kwamba hao wazee wawili vile vile waweza kuwa ni mlango wa motoni vile vile, yategemea vipi umeishi nao. Tumeelewana? Hii ijulikane wazi. Hii ya kwanza. La pili akasema Jibril, raghima anfu rajulin. Naam, toa sauti basi. Ilmu ndio vipi? Barakallahu fika, barakallahu fika. Mtu ambaye kwamba kaipata Ramadhani, raghima anfu rajulin jaat Ramadhan thumma nsalakha falam yughfar lah. Ramadhani imekuja, mwezi wa maghfira, mwezi wa rahma, mwezi wa kila kheri unataja ndani yake. Ramadhani nzima akaishi siku 29 au 30, kaishi ndani ya Ramadhani, alafu asisamehe dhambi zake, huyu kaangamia. Mambo mangapi? Matatu. Wa kwanza kuhusu wazee wako wawili, la pili kuhusu mwezi wa Mwenyezi Mungu wa Ramadhani, na la tatu kuhusu mtume wa Mwenyezi Mungu. Haya mambo matatu haya ukiyapata, unatakiwa moja wapo likuingize peponi katika haya matatu. Tumeelewana? Tayib. Hadithi hii inatufundisha kwamba nadbu salati ala nabi sallam, sunna ya kumswalia mtume, kullama dhukira kitabatan au sautan, kila mtume anapotajwa Kwa kutaja kwa kuandika au kwa kutaja kama hivi kwa sauti. Kwa hiyo akitajwa mtume unamswalia, akiandikwa pahala mtume unaandika kumswalia mtume na unaandika sallallahu alayhi wasallam. Wewe fikiria hii mtu kama Imam Bukhari kaandika hadithi chungu zima, na kila akitaja jina la mtume anaandika sallallahu alayhi wasallam. Na wakati huo kulikuwa hakuna bik wala hakuna kalamu za kisasa, kalamu ulikuwa unachovya ndio unaandika. Fikiria namna gani alikuwa anaandika. Hakukuwa na mpango wa kuandika SAW au PBUH. PB manake PBUH manake peace be upon him, au SAW sallallahu alayhi wasallam. Hakuna hiyo habari, ilikuwa inaandikwa kabisa sallallahu alayhi wasallama. Tumeelewana eh? Leo mtu anaandika katika message, kwani yeye mtume alikuwa kadha kadha kadha, anashindwa kusema sallallahu alayhi wasallam. Kwa hakika tunakosa khairi nyingi sana, nyingi sana, nyingi sana, khairi nyingi sana tunakosa, na sijui ndio uvivu au vipi, hata sijui nini. Tumeelewana eh? Takuwa mswalie mtume sana. Na tumesema wiki iliyopita kwamba katika kumswalia mtume kuna makundi mawili kama matatu. Kundi la kwanza wameona kwamba wewe ukisikia mswalie mtume ujua watu wa maulidi hao. Ukisikia nini? Mswalie mtume ujua watu wa nini hao? Watu wa maulidi hao. Ukishapaka shamba za kumswalia mtume tegemea biriani au pilau. Wamefikiria hivi. Kwa hiyo wao mambo haya hakuna kabisa. Yeye kumswalia mtume katika sala na mambo mengine, lakini hivi hivi hana habari hiyo. Kwa sababu nini? Mambo ya watu wa maulidi. Jafaa wamekuwa wao. Tumeelewana eh? Na wengine ndio wakazama tena kwa kumswalia mtume katika kila namna, katika makasida, katika manyimbo, katika madegani, katika madegani, yeye ni hivi tu. Tumeelewana eh? Kwa hiyo kumswalia mtume ni sunna kubwa sana, kwa sauti au kwa kuandika. Bali kuna baadhi ya maulama inasemekana wao wamesema ni wajibu kumswalia mtume, jambo la nini? La lazima. Wamechukua wapi? Katika tahiyatu. Usipomswalia mtume huna sala. Tumeelewana? Usipomswalia mtume huna sala. Basi wewe humswalii mtume mpaka ulazimishwe. Tumeelewana eh? Wanasema Waarabu, man ahabba shay'an akthara dhikra, mtu anayekipenda kitu basi hukitaja taja sana. Hii ni kawaida. Mtu anayekipenda kitu basi hufanya nini? Hukitaja taja sana hicho kitu akiwa anakipenda, taja taja sana habari hiyo. Tumeelewana eh? Watu wa kisasa jinsi wanavyopenda ngono, wao kila habari ni ngono tu. Hata ukitoka hapo nje ukiona dawa inauzwa kifua, basi tambua kwamba na inazidisha nguvu za kiume. Itatoka hiyo. Hiyo itatoka. Tumeelewana jamani? Wewe unachouza chochote kile ongeza na hapo. Chochote unachokiuza ongeza na nini? Na inaongeza nguvu za kiume. Ya, basi umemaliza kila kitu. Kwa kuwa watu wote sasa wamekuwa nini? Sexual minded. Akili zao zote ziko huko chini. Huu ndio kweli jamani. Huu ndio nini? Ndio kweli. Na kama hamtu haamini atoke hapo nje akazae madawa. 90 katika 100 nguvu za nini? Za kiume. Mbona hakuna nguvu za kike? Eh? Na? Mmeuliwa na nani? Mmeuliwa na nani? Eh? Na Mwenyezi Mungu? Ah, la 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 la. Mmesema mmeumbiwa. Kwa hiyo nitakutuambia wale watu wa zamani hawakuumbiwa hivyo habari hiyo. Hapana. Hapana. Tumeishi alhamdulillah. Sikupata mimi sijui labda tulikuwa wadogo kwenda pale ukakuta dawa kwamba inaongeza nguvu za kiume, sijapata kusikia habari hiyo.
Sasa hivi wallahi mpaka mhogo mbichi ule unauzwa njiani. Jamaa ukimwona kwa vipi, mbona nikupatia bwana, una njaa bwana, basi kwa nini unakula? Anakuashiria. Yaani sio hapa tu, ulimwengu mzima. Nasikia hata ukaenda Arabuni, ukaenda sijui wapi, kila unapokuta pahala habari ndio hii. Ding ding. Sasa haijulikani sisi watu wa kisasa ndio tumekuwa masleki mchele mchele kiasi hichi. Jamani, tuambizane sisi tumekuwa kiasi hichi mchele mchele kwamba kila siku tunatafuta madawa tu. Akili zetu zimevutwa huko. Umeelewana? Sasa na akili yako ikiwa imevutwa katika kumpenda mtume, ndio pale kila dakika wewe unafikiria jambo la kumpenda mtume hivi. Kila dakika. Tumeelewana? Na wengine wanapenda matusi. Kwa kila sana matusi tu. Kila saa matusi tu. Wengine wanapenda mpira, kila saa mpira. Kila wanachokiona anakifikiria mpira. Wengine watu wa siasa, kama tulivyosema wiki iliyopita, hata ukivaa nguo kijani hapa, nguo ya rangi ya mtume, yana unaona umevaa habari ya siasa tu. Tumeelewana? Kwa hiyo kama unampenda mtume basi wallahi jitahidi akukae moyoni na mdomoni kadhalika. Tumeelewana? Moyoni na wapi? Na mdomoni kadhalika. Hadithi hii inatufundisha.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ukitaka kupata mafundisho yote ya dini, Mwenyezi Mungu anasema nini na Mtume Muhammad anasema nini, ukitaka kupata mafundisho ya tiba, dua, usikose kufuatilia Zainab Online TV na Sheikh Abu Jadawi.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.